Rise Up Society continues traversing through villages, killing jiggers, giving hope and dignity to those who have been left behind by life. So, we meet this guy. Hii ndiyo nyumba yako bwana?
Imagine nyumba mzuri, lakini vile waliweka tu matope ya kwanza.
Na wewe hawezi, mtu mkubwa tu huwezi kuweka matope hapa ufunike.
Baba, hii mguu ndio inakanyaga, hata mguu imenishinda baba. Gonjeka nimegonjekea hapa mpaka hata imenishinda. Sasa hapo
Kwa muda gani?
Nimeshagonjeka almost sasa hii inaelekea hata 1 year.
1 year? Unaitwa nani?
Elphas Akeng'o.
Eh?
Elphas Akeng'o Mahindi.
Elphas?
Akeng'o Mahindi.
Akeng'o. Sasa miguu imekuwa migonjwa mpaka yani na ni nyingi, ni wadudu wengi kweli. We una wadudu wengi bwana, wewe ni kusumbua tu unasumbua. You know, from the first layer when they just did
Huyu ni kama analala tu nje.
boulders that were mixed with the grass. He says that the jiggers have made it. Ah, no, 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 no. He says jiggers have made it impossible for him to just do something for himself. How do you stay in such a place? My goodness, this is unthinkable. This guy is just an idiot. I'm sorry. He is just an idiot. And oh no. So he sleeps there. And when it gets cold, he makes some campfire here. And he basically, there's no house here. This guy is just outside. Sometimes when you are even a homeless person, sleeping in the alleys and in back streets, you're better than some of these people. And then, you know, you look at the, and the roof is okay. The roof is okay. It's intact. So somebody was gracious enough to give him a sizable house, and then he just decides to not help himself. I'm very sure he's not even the one who put in this stuff. How can you be so mean on yourself? If you can be so mean on your own self, on your own soul, how can you care about anyone else? It is all selfishness. I think these people who do these things, it's either they have mental issues, which is the big likelihood, and if they are not mentally very sick, then they're just selfish. They're just people who cannot be helped. And so, anyway, and God has chosen us to come to these spaces because from this we have lessons. These things are full of lessons about life, the nature of life, and people, how people perceive things, and you know, it really puts a mirror before us so that we see a reflection of who we can truly be if it's not for the grace of God, because everybody has potential to be like this. You know, why not be for the grace of God that holds us, His mercy, we would really be in such a position. And this makes me so grateful for life, for the fact that God loves me and He has chosen to at least give me that mind, the mind that cares, that ndiye baba.
Baba ya huyu.
Kwa nini nyinyi na mama ndiye huyo?
Huyu ni kuku ya huyu.
Baba Kuku. Kwa nini nyinyi hamwambii huyu atengeneze nyumba? Mnakaa na yeye hapa na anakaa hivyo, na nyinyi mmemwangalia kwa nini ba mzee?
Tunamwambia tu, lakini naye anasema tu ni mgonjwa. Mpaka tunashindwa naye.
Sasa akisema tu ni mgonjwa na nyinyi mnawachana. This is the father and there's the grandmother. And the father says when we tell him to do something, he says he's unwell, he's sick. Sasa na hiyo maumbu ni nani alimwekea hapo?
Ilitoi lyokhuranga ili wino aoma ino.
Ni sawa ma. Ni saramo.
Nani aliweka?
Mimi niliweka.
Ni wewe uliweka. You see? Wewe unataka kudanganya ati ni wewe ndiye uliweka. Na mzee anasema yeye ndiye alikuwekea. Yaani wewe mtu mkubwa tu hivi unafanyiwa kila kitu na umeacha nyumba inakaa hivi.
Hivyo baba. Kulingana na huyu.
Ne shida ni sina, sikila fwana omundu wakholekho kibarua. Shida ni sina?
Kwa sababu wewe hukai mtu, you are very energetic, my friend. Eh? You cannot do this. Eh?
Ombakha silenje.
Hata kama unaweza ukachimba na vidole, ukifanya hivi, ukifanya hivi, nini matoi, si unaweka hapo? We ni miaka ngapi? Eh?
Nimefika 29.
20?
29.
29.
Leta mguu. Webulwa mwaka si?
92.
92.
92.
92 amepita 29.
Ako 29.
29.
29.
Shida yake ni nini? Ako na ugonjwa wa kichwa?
Alikuwa na ugonjwa wa kichwa hapa nyuma.
Alikuwa nayo?
Alikuwa nayo.
Oh. Sasa ndio iko inapoa?
Sasa ndio iko inapoa.
Eh?
Ndio inapoa sasa.
Ana mtoto, amewahi kupata mtoto?
Alipatako mtoto mmoja.
Ako na mtoto?
Msichana.
Okay. So the father says that he's had mental issues, as we suspected, because there is no way you can really, you can't sleep there. If you're just a normal human being, you cannot do that. So a lot of the people that we are helping have, you know, they have mental problems. And because he's so energetic, man. He's so energetic. Na amekula vizuri, mnalisha yeye vizuri. Anakula vizuri sana.
Nomba mala achenda mumasika nalia.
He's very energetic.
Kasa jichamo.
And so,
Anyuma yakhachichamo.
Well, there's help. We don't condemn anybody, but we correct. We can't see evil and just let it flow, flood. No, no, no. We rebuke it. We have to rebuke evil. And sasa, kumbe ulisema unaitwa nani bwana?
Elphas Akeng'o.
Elphas. Baada ya kukutoa hizi vitu, niambie kitu ambacho utafanya kwa hii nyumba.
Itabidi nianze tu kuenda maji hata kesho.
Ukifanya hivyo nitakuja, nitakuletea mattress. Nimeona hata una kitanda, nitaletea wewe vitu. Ama uendelee kutesekea kwa kiti hapo. Umesikizana?
Weka chini.
Okay. You've agreed that he will be working starting tomorrow, and then I'll come and I'll give him bedding. I'll get him a bed frame, and I will get him concrete. And, you know, I hope he will follow through with what we have said. We have agreed.